Tunapoadhimisha miaka 30 ya Baraza la Habari Tanzania, hatuna budi kumkumbuka Rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hayati Mwalimu Julius Kambarage NYERERE, alichoweka misingi ya matumizi ya kimkakati ya vyombo vya habari katika ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika. Misingi hiyo imekuwa ni misingi imara ambayo iliwapa nguvu wapigania uhuru kuwasiliana na hatimaye kujikomboa. Aidha, hayati Mwalimu NYERERE alipigania kuanzishwa kwa vituo vya taifa vya utangazaji katika nchi mbalimbali za Afrika kama vile Zimbabwe, Namibia, Botswana, Zambia na kadhalika, ili kuhakikisha kuwa vyombo vya habari vinatumika kama nyenzo muhimu ya kutoa elimu, kujenga umoja na kulinda maadili ya Uafrika, ikiwa ni moja ya mkakati wa kuwawezesha Waafrika kurejesha simulizi zao, historia yao, urithi wao na hatima yao. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kwa msingi huo Baraza la Habari Tanzania limeamua kumtambua na kumtunuku hayati Mwalimu Julius Kambarage NYERERE Anniversary Special Recognition inayotolewa kwa mara ya kwanza na Baraza la Habari Tanzania. Na nimefurahi kuona familia ya Mwalimu NYERERE imewasilishwa hapa na ndugu yetu Madaraka, kwa hivyo ni jambo la kujivunia. Hii Anniversary Special Recognition imetolewa kwa udhamini mkubwa wa Azam Media Group na CEO wake nimemwona yuko hapa, na wanarusha tukio hili mubashara, lakini pia watakaoungana katika kudhamini au waliodhamini kwa pamoja Anniversary Special Recognition hii kwa Mwalimu NYERERE ni Ngorongoro Conservation Area Authority, kwa kifupi NCAA, ambao wanamtambua Mwalimu NYERERE kuwa mtetezi mkubwa wa uhifadhi, si kwa faida ya Tanzania pekee, bali kwa vizazi vya Afrika na dunia nzima. Maono ya Mwalimu kuhusu mazingira bado yanaishi. Hifadhi kama Serengeti na Ngorongoro zimeendelea kuwa alama za urithi wa dunia na mfano wa uwiano kati ya maendeleo na uhifadhi endelevu. Ni kwa msingi huo, ushirika wa Baraza la Habari Tanzania, Azam Media Group na NCAA ni mwanzo mzuri wa kuandika na kutangaza habari za uhifadhi, si kwa ajili ya utalii tu, bali kwa kulinda uhai wa sayari yetu. Tunaamini serikali itaunga mkono ombi letu la kuanzishwa kwa tuzo ya umajumui wa Afrika za uhifadhi za Mwalimu NYERERE.